Tunataka tuanzie kwanza kwenye biashara ambazo unafanya. By the way, unafanya vizuri sana. Umewezaje kufanya biashara na watu wakakufahamu kwa ukubwa mpaka sasa hivi ambapo tunaongea?
Biashara ya vipodozi naipenda kutoka moyoni. Na mimi biashara ya vipodozi siuzi kama wanavyouza watu wengine, mimi nahudumia watu. Nikisema nahudumia watu ni kwamba ukija dukani kwangu sikupi tu ikapake. Naangalia ngozi yako ni aina gani, nakupa kinachokufaa. Na kuuliza pia maswali.
Muyasikilize tu wenye shida za ngozi.
Unataka kuwa na ngozi ya aina gani? Unataka kuwa mweupe sana, unataka kumanage rangi yako. Kwa hiyo mimi nakupa kitu ambacho wewe unakitamani au ndoto ya ngozi yako unayoitaka. Kwa hiyo mimi siuzi tu, mimi nahudumia.
Sawa. Tunajua kuna wafanyabiashara wengi sana wa vipodozi. Umewezaje kuwa mtu ambaye unafanya vizuri kuliko watu wengine?
Kwanza utofauti wangu na wafanyabiashara wengine, mimi nauza vipodozi original, ndio cha kwanza. Mtu ambaye nitampa kipodozi lazima arudi. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana matatizo ya watu hususan kwenye ngozi. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwangu. Watu sasa wamechoka kuuziwa tu kipodozi, hajui kinafanyaje. Mimi ukija kwangu nakupa elimu ya kipodozi kinafanyaje, upake muda gani, nakupa elimu ambayo inakusaidia wewe kutumia hicho kipodozi. Na ndio maana unakuta hata ulipofika umeona hamna sehemu ya kukaa. Watu wamejaa mpaka nje kwa sababu mimi siuzi, nahudumia ngozi za watu na watu wanapata wanachokitaka.
Sawa. Umekuwa ni mtu ambaye pia kwenye mitandao ya kijamii tunakuona ukila matunda tofauti tofauti. Yale matunda mara nyingi unatoaga wapi?
Of course matunda yanapatikana kwenye mimi nanunuaga sana shoppers matunda yangu. Na mengine nimepanda kwenye garden yangu kama hizi aloe vera mnaona nakula kila siku, siwezi kuagiza, na chuma. Matunda mengine ambayo yanakuwa tofauti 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 kama dragon nini nanunua kwenye ma supermarket, mengine nanunua kwenye maduka ya kawaida magenge of course, eh? Yeah. Kama matunda ya nanasi sijui ya kawaida nanunua huko.
Sawa. Kuna matunda mengine ni machungu sana wakati wa kula. Wewe uonagi shida labda wakati unakula?
Yaani mimi kama tunda lina benefits kwangu, yani uchungu haunizuii mimi kula. Ili mradi tu nijue kazi yake. Unajua ngozi sio tu kupaka mafuta na unachokula na unachokunywa. Na ndio maana mimi ninapokulaga matunda natamani kuwashawishi watu wengi wanachokula ndo wanachopata matokeo na wanachokipaka kinakuwa matokeo zaidi.
Okay, sawa. Tuje kwenye upande mwingine, ukiachana na biashara ambazo unazifanya, wewe ni mmoja wa dada wazuri sana. Hongera kwanza kwa sababu mtu akikuangalia tunaona kabisa wewe ni mdada mzuri sana. Tunatamani kujua kwamba labda tutegemee ndoa lini dada?
Ndoa hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kusema ndoa lini, mimi sijioi na mimi naolewa. Akitokea mtu ambaye ni sahihi nitaolewa.
Labda tuna mchumba tayari au bado?
Mchumba bado, niombee tu kakaangu.
Sawa. Kingine natamani kujua kwa sababu kuna clip moja ilitrendi sana kwenye mtandao wa kijamii ukiwa unacheza au unakatika, na by the way ni Mkristo lakini pia ni mtu ambaye unaabudu. Kwako wewe comment ambazo zilikuja ulijisikiaje labda kuona vile watu wanaandika na nini?
Hamna sehemu ambayo imeandikwa walokole hawachezi. Mimi nimeokoka.
Au walokole watafuti hela wapi?
Nimeokoka lakini kucheza nacheza. Ili mradi ile video sijaonyesha maungo yangu, nimevaa nguo vizuri, nimecheza vizuri. Watu wana mtazamo tofauti kwamba ukiwa mlokole unatakiwa uwe mshamba. No. Kwa Mungu watu hawaendi washamba. Unaweza ukawa mjanja na mbinguni tunaenda.
Sawa. Najua kwa jinsi ambavyo umekuwa ni maarufu, maybe kuna miujiza ambayo ushawahi kuishuhudia labda kwenye biashara zako, kuna namna Mungu amekusaidia. Kwa ufupi tu unaweza ukajaribu kutuelezea kuna kipindi ambacho ushawahi kupitia kikawa kigumu, lakini kuna namna Mungu akawa amekusaidia.
Kwanza kufika wewe ulivyofika hapo umeonaje?
Nimeona biashara ni nzuri sana na wateja ni wengi.
Huo ni muujiza wa kwanza. Mimi kwenye game nina miaka hii miwili, lakini kama nina miaka 10. Huo ni muujiza wa pili. Mungu amenisaidia, amenipa biashara nzuri ambayo inaniletea wateja tofauti, amenipa kwenye biashara yangu nimeweza kujenga nyumba nyingi, nimeweza kuwa na maisha mazuri. Kwa hizo ni shuhuda, yaani shuhuda za Mungu ziko nyingi katika biashara yangu.
Tukija kwenye uzinduzi wa duka lako, moja ya watu maarufu ambao walikuja kwenye duka lako ni pamoja na Pastor Tony. Kwanza siku ile ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ni babangu wa kiroho, nampenda, na nilikuwa na furaha zaidi pale ambapo aliamua kutoka kule ofisini kwake kuja hapa kwa ajili yangu mimi. It was just a surprise for me. Na namshukuru kuwa chini yake kwa sababu ananifundisha vitu vingi. Yaani yeye ndo ananijenga mimi kuwa hivi. Hizi shuhuda nazoziona ni yeye Pastor Tony. Kwa hiyo kwenye hilo tu babangu nampa 10 over 10 minus nothing.
Kwa hiyo kuna mchango wake hasa kwenye biashara.
Sana, yani mkubwa mno. Ananiombea usiku na mchana.
Sawa. Tugusie sasa kwenye engo ya kuna moja ya vitu ambavyo vilitrendi kuhusiana na Pastor Tony, hususan kile kipindi cha miujiza ya kujaza gesi kwa kupuliza. By the way, ule muujiza kwako wewe unauamini au ni kuna namna ambavyo uamini?
Muujiza ule mbona mdogo hivi? Nyie hamjawahi kuona Mungu alipasua bahari wana wa Israeli wakapita? Upi ni muujiza mkubwa sana. Mungu anafanya vitu vingi ambavyo wanadamu vinawashangaza, na ndio maana ilivyotokea vile watu wakapata taharuki. Yaani Mungu ni mtu ambaye so ni mtu.
Kwa hiyo wapasuke kupuliza gesi.
Mungu, yes, Mungu anafanya vitu vya tofauti.
Mengine haya.
Kwa mfano mimi mwenyewe ni maisha yangu ni ushuhuda, ni zaidi ya hiyo gesi ambayo pasta wangu alisema. Kwa hiyo ni kwenye masuala ya miujiza ya Mungu, yani yako so deep. Ya Mungu hatabiriki yani.
Kwa mfano nikikuuliza labda umwambie maneno mawili Pastor Tony ambayo unaona kabisa na mchango wake hasa kwenye biashara zako, unaweza kumwambiaje?
Cha kwanza nampenda babangu wa kiroho. Cha pili ni mtu ambaye yani ananifanya mimi nisimame vizuri kwenye biashara. Zina changamoto nyingi, especially hapa Kariakoo. Kuna wachawi, kuna majini yanatembea mchana. Lakini hao wachawi na majini sasa hivi siyaogopi. Naweza nikakaa nayo hapo kwa sababu ya ile nguvu aliyoiweka ndani yangu. Unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa power kubwa sana ya kujiamini, jinsi amenifundisha kuomba, amenifundisha vitu vingi, yani kutoogopa watu. Kwa hiyo I'm so proud of him.
Sawa, kwenye biashara nyingi, kwenye wafanyabiashara wenzako kuna watu ambao wanatumia waganga. Kwako wewe ikoje labda?
Mimi mganga mchawi hana nafasi kwangu, ni watu wadogo sana kwa Mungu. Wadogo sana. Nikipiga dua zangu zinatosha sana, sina haja ya kwenda kwa mganga.
Okay, labda tumalizie kwa kuongea neno moja labda kwa watu ambao ni wateja wako, lakini pia watu ambao wanakufuatia kwenye mitandao ya kijamii, unapenda kuambia nini?
Wateja wangu yani vitu vya kuambia hapa nikisema nitawadanganya kwa sababu vitu ni vingi na ni vikubwa ambavyo nimeviandaa. Huu mwaka unavyokaribia tu kuisha. Kuna vitu, kuna project kubwa zinakuja, kuna mambo mengi sana. Yaani nataka, sitaki kuwadanganya, lakini nataka niwaambie vitu ni vizuri vingi, wategemee vitu vikubwa kwenye mambo ya ngozi. Yani kwa kweli sitaki kuwapa promises za uongo, ila kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Kwa hiyo wakae tu kwa mtazamo wa kuniangalia vizuri.
Tugeukie kwa upande wa rafiki yako, mtu ambaye anakusapoti sana, mdogo wako kipenzi, Anko T.
Mdogo wangu kipenzi,
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Unajisikiaje kwanza kuja leo kwa ajili ya kumsupport leo?
Hapa mimi najisikia pambe, najisikia furaha kuja kumsupport Dada Janelle. Dada Janelle ni dada yangu muda mrefu sana. Since huko tunaanza way back.
way back
Yes. Kwa hiyo najisikia pambe sana kuja hapa kumsupport. Lakini pia ni wakala wetu mkubwa wa Lux by T. Yes.
Sawa. Kwenye moja ya vitu ambavyo amezungumza Janelle ni kwamba amekuwa akikutana na changamoto nyingi ambazo wakati anafanya biashara. Kwako wewe ni mtu ambaye pia unafanya biashara, unazungumzaje engo kama hiyo? Kwa sababu na wewe pia unakutana na changamoto.
Changamoto kwenye biashara ni kitu cha kwanza. Kwanza kitu chochote unachokitegemea ukiangalia kwa ukubwa, ili kikawe kikubwa inabidi kipitie udogo na mambo mengi.
kabisa.
Yaani wewe ukawe mkubwa, huwezi tu ukawa from nowhere. Kila wanasema kila kiti kikubwa kina gharama zake. Kwa hiyo kuna gharama ya konda kuwa konda, lakini kuna gharama ya mbunge kupata ubunge, kuna gharama ya rais kuwa rais. Kwa hiyo kama wewe pia unataka kuwa mfanyabiashara, kuwa mkubwa kwenye biashara, means kuna gharama zake. Kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, kuna mahekaeka ya wafanyakazi. Unaweza usiuziwe na binadamu, ukauziwa na wao unawapa ajira. Unaweza pia usiuziwe na wafanyakazi wako, ukauziwa na ndugu zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo strong ukiwa wewe ni mmiliki wa biashara au unaendesha biashara, kwa sababu kuna maisha ya watu yanakutegemea wewe. Kwa hiyo kitendo cha wewe unapata shida, unaonesha dalili ya kukata tamaa, means unaumiza watu wengine wengi. Kwa hiyo biashara kuwa na changamoto lazima. Kama tu barabara inachimbwa na utaikuta mbele itatoa maji, kule itatoa tope. Kwa hiyo yani lazima masikibikre yawepo.
Sawa, labda kuna fitina ambazo wafanyabiashara wenzako washakufanyia wakati unafanya harakati, labda umeenda kuchukua mzigo nje ya nchi au labda huko nchini hapa, lakini kuna namna mtu anafanya kwa ajili ya wewe kukupoteza kwenye ramani ya kufanya biashara.
Fitina wanafanya, ila sasa mimi hapo wewe utafanya fitina, lakini mimi kunipoteza ndio hutoweza. Maana mimi mwenyewe yani, na mimi mwenyewe ni fitina naipenda vipi? Kwa sababu ukinifitini mimi nasikia kama tufitinishiane. Kwa hiyo mimi kunitoa kwenye game huwezi. Na mimi kwa nini huwezi kunitoa kwenye game? Kwa sababu mimi najua nini nafanya. Ujue utakubali kufitinishwa kama wewe roho yako rahisi. Na kama nilivyokuambia kila kitu cha unachotaka ukalie kina gharama zake. Hakuna mtu anayopenda upate zaidi ya mamako mzazi. Mamako mzazi wenyewe pia unabidi una uhakika naye. Utaki pia kumsemea. Anaweza pia naye akawepo na akapapisha kwa namna yake. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Wafitinishaji tunawapenda, wenye mahekaeka tunawapenda, na unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Unasikia maneno hayo?
Sawa. Tuzungumzie sasa engo nyingine, sawa. Tunajua kwamba wewe ni mtu ambaye unamkubali sana Diamond Platnumz, lakini pia ana mchango mkubwa sana hasa kwenye Kwenye biashara yeah.
Nani umemtaja? Diamond. Diamond pambe yangu. Diamond pambe yangu sana, namkubali sana.
Sawa. Labda kuna namna ambavyo amekusupport labda kwa namna moja au namna nyingine, lakini
Sana nisupport. Diamond anisupport kila siku, unaona huko hapa nyewe na maboksi ya mwanamke wake nywele sasa dola elfu ngapi? Ni ananisupport asubuhi, mchana na jioni. Kwa mimi Diamond ni ananisupport 24/7. Yani hapa mimi nikiwa kimeminya nikimcheki tajiri katisha. Hao sema tajiri zangu wananisupport.
neno moja la mwisho la kumwambia rafiki yako Janelle, lakini pia
Yani ameweza mwanamke na ngai kwanza hapa tupo Kariakoo na Kariakoo kupata space kama hii tukae kama hivi, si unajua na hapa iwepo. Kwa hiyo ni mwanamke na ngai maji ya kwanza. Na asije kusubutu kukatishwa tamaa na chochote, ni ameweza, ameweza tena. Tufungue branch na branch na mimi tutamsupport mwanzo na mwisho. Na hapa leo wateja wawepo wenye shida ya ngozi, tuko hapa kuwasikiliza. Unaweza ukawa na shida ya ngozi, kumbe shida kuoga. Tutaelekezana hapa maogaji kwanza, tunapakaje na hizo paprika.
okay. Labda neno la mwisho la kuambia wateja wako ambao pia wana
Tunawapenda sana, asante, wanatusapoti sana, Mungu awaongeze. Nao huko wateja unapoona huko wako wengi, wanatusapoti sana, tuko hapa tumekaa kwa sababu zao. Pale wanapotoa Mwenyezi Mungu akawaongezee. Sisi hatuna kingine zaidi ya wao wabarikiwe, waje watubariki, tupeane mabarikiaji, tubadilishiane. Kabisa.
Shukrani sana.
Asante na karibu sana.